Come to Kenya visa free.
Kamati ya mazungumzo ya maridhiano imekashifu vikali wale ambao wamekuwa wakisuta shughuli zake, wakisema wataendelea na shughuli zao bila kujali kelele nyingi nje ya kamati hiyo. Wakizungumza wakati wa mkutano wa tatu wa kamati hiyo katika eneo la Bomas, wenyekiti wenza wa kamati hiyo wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah walisema wataanza mazungumzo rasmi baada ya Jumanne ijayo Seneti itakapopitisha hoja ya kutaka kutambuliwa kwa kamati hiyo.
We are also aware that there are many other forces out there, and we noticed yesterday a lot of flurry of activities from the media, quoting other people outside this dialogue team. We want to confirm to the country that Kenyans of all walks of life have their views and their opinions, which we appreciate, and we recognize their rights to the freedom of expression. But whatever other Kenyans say out there will not in any way determine the discourse of the engagements in this room. And we will work ignoring all the other noise that will come from other quarters out there.
That the Senate is going to consider the matter on Tuesday next week with a view to having it approved. We are also happy to report that the two technical teams presenting both sides in the dialogue have continued to engage very, very constructively, and especially on the twin issues of the framework agreement and the framing of issues.
Huku hayo yakijiri, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amepu